Baada ya kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kimataifa, hapa ninazungumzia kwenye upande wa kombe la shirikisho, klabu ya Dar es Salaam Young Africans hapo kesho wanashuka dimbani kwenye dimba la Azam Complex kupambana kwenye kombe lingine. Hapa ninazungumzia Azam Sports Federation. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha Cedric Kaze ambaye ndiye amesimamia Yanga kwenye mazoezi na tangu timu ikiwa kule nchini Kongo, ameweza kutangaza kikosi ambacho kitahusika moja kwa moja, yani wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mechi ya hapo kesho mbele ya Geita. Na ni kabla sijakutajia hapa orodha ya wachezaji ambao Mwalimu Cedric Kaze amewatoa, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuweze kuangazia moja kwa moja hapa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa, golikipa kutoka nchini Mali Djigui Diarra amerejea ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kuto kusafiri na timu kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa amewekwa kwenye orodha. Wakati huo pia Metacha Mnata, golikipa ambaye aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu kwenye mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe, naye moja kwa moja yupo kwenye orodha kama kawaida. Lakini pia kwenye upande wa mabeki, Kibwana Shomari ameorodheshwa kwenye orodha. Tunafahamu kwa upande wa Kibwana kwa siku za hivi karibuni amepoteza nafasi, lakini hiyo haiwezi kupoteza ubora alionao. Wakati huo pia Juma Shaban ambaye tunasema kwamba amerejea kwenye kiwango bora na amerejesha kwenye nafasi yake, naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia Joso Malisa Mutambala, beki ambaye anamwaga maji kweli kweli, naye ameorodheshwa kwenye orodha kama kawaida. Nahodha mwenye uwezo wa hali ya juu Bakari Mwamnyeto naye pia ameorodheshwa kama kawaida. Lakini pia Mamadou Doumbia, beki la Chani, kama kawaida yupo kwenye orodha. Dickson Job naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo, pamoja na Ibrahim Bacca, beki ambaye kwa siku za hivi karibuni tunasema kwamba ameonyesha uwezo wa hali ya juu ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia kwenye eneo la viungo ambao watakwenda kuhusika, Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo hapo kesho mbele ya Geita Gold. Khalid Aucho naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Wakati huo pia Yannick Bangala naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo pia Abubakar Salum Shoboy naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Wakati huo pia Mudathir Yahya naye pia ameorodheshwa kwenye orodha, pamoja na Stephane Aziz Ki. Hao ni viungo ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Unaona namna ambavyo kikosi kilivyo. Lakini pia kwenye upande wa mawinga, Yesu wa Kongo Jesus Duka Peli Moloko naye pia kama kawaida atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia Tuisila Kisinda naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Daniel Nkane naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, pamoja na BM3 Bernard Morrison amerejea na yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Kwa mujibu wa Cedric Kaze ameweza kutoa taarifa hiyo. Wakati huo kwenye upande wa washambuliaji, Clement Mzize yupo kwenye orodha, Fiston Kalala Mayele naye pia yupo kwenye orodha, pamoja na Kennedy Musonda naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Geita kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze. Hao ndio wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo.